Ushaenda kupima hospitali eh? Ulishaenda wakakwambia mzee, hapa ni sukari. Walikwambia kitu kimoja, si ndio? Mimi namwomba Yesu hapa na leo nikueleze vizuri, sukari yako bwana sio hii unayofikiria ni sukari kama za wengine. Sukari yako ni ya kutengenezwa. Simama tu, njoo nani Paulo. Na kama ni ya kutengenezwa, kukuonyesha ni ya kutengenezwa, naenda kumwomba Yesu. Cha kwanza kaushe hiki kidonda, kwa sababu kinatengeneza ugonjwa mwingine unaoitwa kansa na uzee wako. Umeelewa? Lakini tunaenda kuomba maadamu umekanyaga hapa, na Yesu akuponye ndani ya mwezi huu, kidonda hiki kikauke,
Amina.
na lolote waliloliapa kwako Yesu apate kuliondoa. Naondoa kwa damu na moto, naondoa kwa damu na moto, naondoa kwa jina la Yesu. Baba, jina la Yesu.
Kinakaushwa kwa damu na moto, kinakaushwa kwa damu na moto, kinakaushwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Waka moto, achia, toka sasa, toka sasa, hama sasa, hama sasa, hama sasa, hama sasa, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi. Wewe kijana, nakuamuru, wewe kijana, nakuamuru, waka moto, achia sasa hivi. Aga sasa, aga uende, aga uende, aga uende, aga uende. Toa sukari, toa sukari kwenye mwili huu, toa vidonda, kausha sasa wadudu wako uliotuma ndani ya mwili huu, toka kwa jina la Yesu.
Jana mwezi wa 5. Sasa tangu mwezi wa 5 mpaka leo hii ni mwezi wa ngapi? Karibuni mwaka sasa. Lakini nimehangaika sana. Kama nilivyosema awali pale, huwa kuna dada mmoja ndio alionisaidia kusema twende, kuna sehemu twende. Nikamwambia hapana, mimi siendi. Nikakataa mara ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya tatu. Mwisho sasa nikajitoa kwa nguvu nikaja. Nimekuja hapa. Basi ikawa vizuri na mwenyewe nadhani mlishamuona hapa. Tumekuja wote. Sasa mara kwa mara, mara usiku anaota anavutwa mguu. Mara anaota ameshindwa huyu bwana ambaye ni babangu ameshindwa kazi. Lakini hata hivyo alipambana mpaka akashinda. Mpaka kuna siku akasema jamani, mimi yule baba anasema ikapigana vita lakini kashinda. Nikasema asante Mungu. Baada ya hapo tumeendelea hivyo hivyo. Sasa kidogo usiku alipovutwa mguu tena mara nyingine, akasemaje? Mguu ulivimba. Baada ya kuvimba lakini nikamwambia bwana kuhani, akanambia subiri, akanipa maombi. Tuka usiku kabidi tukaomba usiku. Nikamuuliza, je, inawezekana kumpeleka hospitali? Akasema ndio. Basi mimi nikamchukua tukaenda hospitali. Kwenda kule hospitali wakaniuliza kwani huyu tatizo lake nini? Nikamwambia huyu tatizo lake kwanza ana pressure, pili ndo ana kisukari, kwa hiyo ndio matatizo yake hayo. Na mguu kama mnavyoona hivi.
Pressure, kisukari na mguu.
Sasa wale wakachunguza wakasema, mbona pressure hamna? Hii pressure nani? Hebu sukari. Mbona na sukari naye hatuioni?
Ameni kubwa.
Sasa kumbe kuna nini? Mimi pale pale nikamshukuru Yesu. Sema asante.
Kwa hiyo sasa hivi sasa anatibiwa mguu. Mimi nashukuru kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia tiba ya mguu, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa kuhani pamoja na Yesu, naamini atapona.
Amen, amen.
Amina.
Mama, nikuondoe mashaka.
Ndio.
Kama waliweka presha ya bandia, wakaweka sukari ya bandia, na vyote vimeondoka, ule mguu unapona.
Ndio. Ndio.
Amina, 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 amina.
Mguu utapona, tutaukausha ule mguu utakauka,
Nashukuru.
Amina, amina.
na atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Amina.
Ila kikubwa ni sukari na presha vimeondoka.
Vimeondoka.
Madaktari hawajashangaa kidogo.
Havipo. Wakasema kwanza akasema mnatuletea mtu ambaye mzima.
Walishangaa mnampelekea mtu mzima.
Mnatupelekea mtu huyu mbona mzima? Kasoro mguu. Naambia ndio hivyo.
Amen, amen. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kabisa.
Amina. Piga makofi makubwa.
Bwana Yesu asaidie sana. Jamani, huyu mzee alikuja hapa akiwa na sukari na yeye mwenyewe alikiri. Sukari sio kwamba imepungua, imeisha. Presha sio kwamba imepungua, imeisha. Amen, amen. Sasa hivi tunahangaika na mguu uweze kupona.
Yesu we, Yesu we, Yesu we,